Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum
Watukufu watazamaji watupendwa kabisa ya Al-Hidayah, tuko katika kijiji cha Mzundu na kata hii ya Ndolwa, tarafa ya Mzundu, tayib, katika wilaya hii ya Handeni, mkoa huu wetu wa Tanga. Na leo hapa pana jambo kubwa kabisa katika mambo makubwa, na nalo ni kuondokewa na ustadh wetu miongoni mwa maustadh, Ustadh Shaabani ibn Hamza, ambaye kwamba yeye alikuwa ni mujahidi mkubwa katika mambo ya kueneza Uislamu. Labda na leo hapa, kabla sijaendelea mbele, mmeona wamekusanyika mashehe wakubwa, ala rasina shekhe wetu mzee Sheikh Saidi Sefu Kitata yuko hapa, walezi wetu hawa na kina Shekhe Idi wako hapa, lakini kabla sija endelea mbele, labda niwape fursa waweze kumwelezea manakibi yake, labda mzee Shekhe Said Seif, alau kwa ufupi ulivyoishi naye ustadhi huyu, labda unaweza kueleza nini, kumweleza mtazamaji ambaye kwamba pengine hakuhudhuria hapa, lakini unaweza ukaeleza jumla ya mambo ambayo kwamba umefahamu nayo. Karibu pale, tafadhali mashkura.
Basi inshallah khair. Naam. Bwana Shabani, Ustadhi Shabani, mimi sikai hapa na kiandika kofi, lakini ni maarufu katika kata hii, hususan kushirikiana na Sheikh Mselem Alhaji Sheikh Mselem, na kwa ajili ya kuelimisha dini na mambo ya madrasa.
Naam, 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 naam.
Kwa hiyo ni maarufu katika Uislamu kwa namna mbalimbali.
Wallah,
Kwa hiyo siwezi kuitaja, ila inshallah taala kama kuna wenzangu wanaishi hapa watatupa faida za mimi na mfano kwa ufupi kama hivi inshallah.
wallah, naam. Amina. Labda Sheikh Rajab, Sheikh Rajab, wewe ni mtu wa hapa na ni mujahidi mkubwa na umeamiliana naye Ustadhi Shaabani kwa kipindi kirefu, alau maneno machache ya kuweza kumueleza aweze kufahamika, unamueleza nini Ustadhi Shaabani? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ameeleza kwamba akifa mtu mueleze yale mema yake. Sasa ni vizuri tukampa haki yake.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bwana, ndivyo kama ilivyo, tumepatwa na msiba mkubwa, msiba wa kuondokewa na ustadhi wetu ambaye ni mwadilifu katika dini. Yeye nilikuwa ni msomeshaji wa upande wa wanawake, mwadilifu mzuri.
Allah, Allah, Allah. Naam.
Leo hii pengo hii ndivyo hivyo, Allah akamsitari, lakini sifa zake kwa mapana kabisa hazielezeki, lakini ni mtu Mwenyezi Mungu amjalie kwa ajili ya maandalizi aliyoyaandaa, Mungu akamweke mahali pazuri.
Amin. Asante, bila shaka mmemuelewa na mmemsikia vizuri shekhe wetu Sheikh Rajab Seif. Labda twende kwa shekhe wetu Sheikh Eid bin Shaaban, kwa sababu wewe ni mkongwe na wewe ndio mudiri wa madrasa za Zaharau katika wilaya hii ya Handeni. Bila shaka kwenye habari za ufundishaji na uenezaji wa dini umeamiliana naye Sheikh Shaabani huyu, labda unamfahamu kwa kipindi hiki ambacho umekuwa naye, una lolote la kuweza kumweleza mtazamaji akaweza kukinai kwa sifa ambazo unaweza ukamuelezea?
Naam, alhamdulillah. Tunashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu yeye ndiye ametufahamisha kwamba akishatoweka mtu basi udhkuru mahasini mauta.
Naam.
Lakini Bwana Shabani tunaweza kusema Mtume alivyotuambia udhkuru mahasini mautakum, lakini yeye yale mahasini
Ndio yaliyozidi, ndio mengi mno.
ndio tunaoyafahamu sisi.
Allah, Allah, ndio maisha yake kwa ujumla.
Sasa haya mengine haya falillahi alhamdu, Allah anajua vizuri zaidi yeye kuliko sisi.
Naam.
Naam, inshallah.
Lakini tunavyomfahamu Sheikh Shabani, wenzangu wanasema Ustadhi Shabani, lakini imefikia mahala kwa ninavyowasiliana naye mimi, basi naweza kusema ni shekhe miongoni mwa mashehe zangu,
Wasema. Naam, naam, naam. Allah, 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 Allah. Allah, Allah. Tayib, tayib.
ni shekhe miongoni mwa mashehe zangu kwa sababu kuu mbili.
Allah, Allah.
Mimi vijana wangu walioko boarding pale, basi yeye akiwa upande wa Islamic, Anaweza kuchukua fursa adhimu kabisa ya kufikiria kwamba Ustadhi Idi pale ana vijana wanakaa boarding, basi anafanya shughuli za uchinjaji mpaka imefikia kila mwaka, kasoro mwaka huu tu hakukuletwa vichinjo vya kuchinja, lakini huwa ananiita nakuja hapa jioni, basi nachukua nyama kwa kadiri ile yeye atakaofanikiwa pale, basi hiyo nitakuwa najua kabisa kwamba nimefanikiwa mimi.
Naam, naam. Mashaallah, Allah, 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 Allah. Mashaallah.
Mwaka uliopita, mwaka wa jana, yule bwana alinikabidhi
Naam.
Sawa, ni kweli.
raasi za ng'ombe, raasi 6 kwa ajili ya vijana wa boarding pale.
Ni kweli. Asante sana.
Allah, Allah.
Pia nilikuwa nitoe ruksa kwamba vijana nyinyi sasa muende makwenu, kwa sababu kitoweo kitakupa shida na nini na nini, lakini baadaye yeye akanipa nyama kwenye ndoo nzima, akanipa vichwa vya ng'ombe kwa ajili ya vijana pale, wende wakafurahi, wende wakafarijike kwa ajili ya la ilaha illa Allah Muhammad rasulullah.
Ndio tumaliza jana. Tumaliza jana Fatiha yake ni
Allah. Asante.
Na basi si hivyo tu, yeye mpaka tunafikia kipindi sasa wachinjaji hawapo, basi kila akichinja yeye kichinjo chake kwenye bucha yake, basi ananipa nyama kwa ajili ya sikukuu.
Naam, naam. Allah, Allah, Allah.
Imefikia hapo hata kama na hawaiji sasa za nyumbani, basi mnabadilishana mawazo, mnasaidiana fikra, basi jambo linaondoka kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Mashaallah. Allah, Allah,
Kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala amjalie katika makazi mazuri.
Allah, Allah.
Mpaka miezi mitatu iliyopita, kwa idhini ya Allah alikuwa akinishauri kwenye madarisi anayosomesha yeye upande huu hapa, lakini nikamshauri usiache, kwa sababu ya ikhtilafu za maradhi na ikhtilafu za watoto kuwa wagumu kutokana na uangaliaji wa video na nini, lakini nikamshauri kwa makini kabisa, na muda ule akasema sami'na wa ata'na fulana karabana wa ilaika al-masir. Kwa hiyo inshallah Sheikh Shabani kwa kweli tumeondokewa na ni pengo kubwa, na Mwenyezi Mungu atustiri kwa pengo hili, atuletee badala kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala inshallah.
Amina. Bila shaka watazamaji mmefaidi kwa maneno matamu yaliyojaa hikma yaliyotoka kwenye kinywa tahara, kinywa kilichojaa ilmu cha Sheikh Idi bin Shaabani. Tufunge maneno yetu kwa kumsikiliza Sheikh Abdullah aweze kumweleza, kwa sababu bila shaka yeye ameamilia naye Sheikh Abdullah. Una chochote cha kwenda kumweleza mtazamaji? Na sasa hivi watu nakutazama, dunia inakuona katika kumwelezea Sheikh Shaabani. Karibu, fali tafadhali mashkura.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam.
Mimi kwa kweli naweza kusema kuhusiana na kumzungumza Sheikh Shabani, mimi naweza kusema ni mdogo sana,
Takushtua.
Allah, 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 Allah.
lakini nieleze tu kwa ufupi sana juu ya hapo nilipopaona na kwa jinsi nilivyoshirikiana naye kwa jambo moja.
Naam.
Kwanza, kuna siku moja nilipita maeneo haya nikamkuta anadarasisha wakina mama wakubwa, basi nikasalimiana naye vizuri, kwa sababu ni mtu tunafahamiana katika harakati mbalimbali za kidini.
Allah, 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 Allah.
Nikachukua fursa adhimu ya kumpa taarifa ya kwamba wakina mama hawa na mimi iwe ni miongoni mwa wanafunzi, niwe miongoni mwa wanafunzi katika wanafunzi wako hawa, lakini mimi langu la kuwasaidia, naomba vitabu vyao wanavyosoma vikumuliwe kwangu.
Naam. Naam. Allah, Allah. Allah. Allah, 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 masha Allah.
Na kweli nilijaribu kulitekeleza takriban kama mara mbili. Alinipa taarifa anataka vitabu, nikawaletea. Akaja kuniambia, bwana, vitabu vile wamevimaliza, tuletee vingine. Nikaja kuwaletea tena vingine akina mama hao.
Allah, Allah, Allah. Masha Allah.
Kwa hivyo mimi naweza kusema kwa hili pia kwangu ni kubwa sana kwa jinsi yetu tulivyoshirikiana kwa hili, lakini nimalize kwa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad
Allah. Sallallahu alaihi wasallam.
kwamba siku ya Kiyama hata utoa mguu mmoja yoyote kumpeleka mahala pengine mpaka ulizwe mambo matatu. Lakini eleze hilo moja lililoambiwa kwamba cha kwanza ataulizwa juu ya umri wake, vipi ameumaliza.
Ameumaliza.
Kwa hivyo niseme kwa jinsi alivyomaliza umri wake Sheikh Shabani, wallahi ni miongoni mwa kumaliza kuliko salama, ambapo Mwenyezi Mungu na sisi atujalie tumalize kama alivyomaliza. Mimi nafikiri tu kwa haya machache nisije nikaharibu ya mashehe zangu, kwa sababu wote walioanza kueleza ni mashehe zangu, mimi ni chini yao kabisa, ni kijana wao, ni mwanafunzi wao, na wao ndio wanawataraji malezi.
Akiwemo Sheikh Shaabani ambaye ni marhumu. Mwenyezi Mungu amweke mahala pema.
Amin.
Naam.
Bila shaka watazamaji mmefaidi kiasi kwamba kila alieleza mazuri na wala sio ya kubahatisha kama alivyosema mtu.